Mnyama mmoja anaitwa nyani. Nyani ana tabia ya kurukarukia, kudandia dandia matawi. Yaani kuna tawi moja hawezi kulidandia, nalo ni tawi la benki.
Salamu alaikum. Mimi ni mzee naitwa Fokasi. Nimezaa mara tatu. Mtoto wa kwanza amezaliwa peke yake, wa pili nimezaa mapacha, sehemu ya tatu nimezaa mtoto mmoja. Mtoto wa kwanza anaitwa Individualization. Hebu naomba ujitambulishe na shughuli ambazo huwa unafanya.
Shukrani sana baba. Mimi ndio individualization. Baba yangu ananipenda sana na mimi kwake ni wa pekee kwake. Asanteni.
Probing na assessing. Naomba uje ujitambulishe na majukumu yako.
Na sisi ndo mapacha watoto wa mzee Fokasi. Mimi ndo naitwa Probi.
Na mimi ndo naitwa Assessing.
Sisi ndo tunafanya follow up ya miradi ya mzee.
Yote kabisa tumaliza sisi.
Mtoto wa mwisho anaitwa Trust Verena. Njoo ujitambulishe.
Mimi ndo mtoto wa mwisho, mzee ananikubali na ananiaminia sana.
Kwa hiyo focusing na individualization, probing and assessing, alafu kuna Trust Verena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, vipi kuhusiana na jana, kuhusiana na mambo tulikuwa tukizungumza darasani pale concept edu. Sawa, si tunaendelea vizuri. Ndio, kwa hiyo nadhani mambo yanaenda sawa sawa. Ah, sasa nyumba inaungua. Hii hapa. Leta maji, leta maji, leta maji. Nyumba hiyo. Nyumba inaungua. Sio tuzime.
Oya, twende, nyumba inaungua kule.
Nyumba inaungua. Nyumba inaungua. Nyumba inaungua hiyo. Nyumba inaungua. Oye, oye. Njoo njoo bwana, msaidia sana. Bwana nyumba hayupo.
Hapo mwenyewe naona hayupo eh? Leo nitapata likes nyingi kweli.
Haya. See.
Baba.
Oh,
Views za kutosha.
Sasa nyumba yangu jamani, jamani nyumba yangu.
Maana hii
wewe ndio mwenye nyumba?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Jitahidi.
Jamani, nashukuru. Nashukuru sana Mungu. Mungu awalipe kila la heri jamani.
Wamewahi kuzima hawa nao.
Jamani, jamani ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, jambo mmelifanya jambo kubwa sana na mwisho tukio kwa katika sehemu mbalimbali.
Sasa wache nipate likes. Mara vipi?
Asante sana. Halo, vipi ndugu yetu? Fresh. Mbona ukuja kuuzima nani moto pale nyumba inaungua?
Baba Musa yote hayo na mimi tena mpaka lini?
Ah, see, unajua wewe ni mtu mzuri sana lakini tabia hiyo ukiacha, tabia ni mbovu sana ila ukiacha utakuwa mtu mzuri sana.
Ngoja nimalizie kuposti.
Sawa bwana?
Alafu hii simu yako sio lolote, hebu ilete.
Hebu badilika. Umeelewa?
Jamani ndugu zangu.
Hii simu yako yenyewe sio nzuri,
Brother, vipi bwana? Mambo yanaendaje sasa?
au chukua tu.
Bwana ndugu yangu, mimi leo nimepata mtihani kwa nyumba yangu kuunguliwa, lakini hao ndugu zangu walikuja kutusaidia katika kuzima ule moto, lakini sikukuona na muda mrefu kwa pamoja nasi, ila tukutambue tukio kama leo kwangu, kesho kwa mtu mwingine. Ni muhimu bwana, katika matukio haya tuweze kushiriki kwa pamoja, ili tuwe kama ndugu kwa pamoja. Kutokea kwako basi na sisi tunakuwa kwenda kusaidia ndugu yangu. Karibu sana katika kijiji chetu ndugu yangu.
Shukran. Basi hapa tulikuwa tunawasilisha nani domain yetu ya pili ambayo ni interactive, ambayo ilikuwa ina concept tatu: social events, motivation spirit pamoja na positive spirit pamoja na attention and motivation. Thank you.
Grupu la pili, alama yenu, mmeona alama yao?
Tumewaona.
Wamevaa kofia na nyewe mna alama yenu. Sasa mtahakikisha mkikaa kwenye mstari mmoja mtakuwa ni washindi.
Iwe hivi, iwe hivi ama iwe hivi au iwe hivi. Kwa hiyo nyinyi nitakuwa naita mtu mmoja mmoja. Utatafuta pa kukaa na mwenzako atakuja kukaa mpaka mtapokuja kuwa washindi. Kwa hiyo nyinyi wengine mtakuwa mnazuia, wengine wanatafuta ushindi. Kila watu watakuwa wanatafuta namna ya kushinda. Ehe, moja kule, namba moja. Tafuta popote pa kukaa. Namba moja huku. Namba mbili kule. Namba mbili huku. Ehe, namba tatu kule. Namba tatu huku. Namba moja wa grupu la kwanza, kumbuka eh? Umeona wenzako? Ehe, tafuta pa kukaa.
Yeah.
Ameshinda, si ndivyo eh? Haya, nyinyi njooni upande wa huku au waje upande wa huku. Sasa mtaanza nyinyi huko. Hakikisheni mnapata ushindi. Au washashinda mara ya kwanza. Na nyinyi tafuteni ushindi. Sawa sawa eh? Jitahidini sana. Namba moja huku, atafuta pa kukaa. Ehe, namba moja huku. Yeyote. Ehe. Namba mbili upande wa huku. Kuwa makini. Namba mbili kule. Ehe, namba mbili upande wa huku. Namba tatu, namba tatu. Kuwa makini. Namba tatu upande wa huku. Namba moja alianza ni nani?
Oh yeah.
Mashaallah. Sasa huu mchezo wetu unahusiana na suala la reviewing. Reviewing kuna principle tatu pale, kuna readiness increase, kuna activity facilitation pamoja na reviewing actively. Kwa hiyo tumecheza mchezo ambao umekusanya mambo yote hayo. Kwa hiyo nashukuruni sana na wale niliowaomba waje tusaidie pamoja, tukiwe pamoja. Hongereni sana.
Okay, mwisho. Focusing.
Reviewing.
Interactive.
Interacting.
Reviewing.
Focusing. Interactive.
Reviewing.
Sequencing.
Naam. Tulikuwa tumeonyesha sequence. Mara ya kwanza tuli structure, mara ya pili tukajaribu kufanya ile repetition without boring, lakini tukafanya sequencing. Sasa shida sisi wengine warefu sana, wengine, lakini tulikuwa tuna maana hiyo.
Oya wana stori zinaendelea kama kawaida, yani au sio askari wangu? Yani maisha kama Ulaya. Nini maziwa?
Pombe baba.
Aya. Ah, mwanangu ule mchezo jana nimepiga mpaka nikajisikia niko Marekani, naona New York.
Vijana, salamu alaikum.
Swahaba au mtume?
Ustazi, mbona swaga gani hizo baba?
Hamjambo jamani, hamjambo.
Sikilizeni hawa watu wa peponi hawa, usijali.
Shikamoo marahaba.
Hamjambo jamani.
Tunataka na wewe.
Amani.
Subiri kwanza tusalimiane.
Usiachilie hapa.
Tusalimiane kwanza.
Jamani, jamani baba, tujengi tuliane tusikie ustazi
Tusalimiane kwanza.
Kaja na malaika huyo, nyie aleni.
nini?
Wewe unaitwa nani?
Hebu tumsikilize basi atumtenge.
Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Na mimi ndo focus mwenyewe.
Adolf Hitler.
Muislamu? Na wewe?
Mimi usiile ile tu namjua mwenyewe ukiredio.
Na wewe ni nani?
Ustazi.
Interest. Muislamu? Asante sana. Vijana nimewakuta mnakunywa vitu tofauti tofauti.
Umekuja na zawadi?
Zawadi Muislamu.
Aya, ustazi vitu vya peponi. Leta maneno.
Sawa. Jamani, nimeona tangu asubuhi mlikuwa mko hapa mkitumia
Kama kawaida.
Tumsikize na ustazi.
vitu tofauti tofauti. Mlikuwa mnakunywa, mlikuwa mnakula, leo unavuta.
Ustazi tukusikii vizuri bana.
Sawa sawa. Sasa niwaulize tu swali jepesi.
Mimi naenda Firdaus.
Wewe utaenda Firdausi. Mambo yani sasa hivi tutakuelekeza namna ya kufika Firdausi.
Mambo yako ya motoni usilete hapa ustazi.
Sawa? Sasa jamani,
Amani.
hapa mnapostarehe hapa.
Amin.
Hii ni starehe ndogo sana. Kuna starehe kubwa inayokuja mbele.
Kwa kule ganja kama kawaida.
Kuna starehe kubwa sana mtaipata mbele yenu. Sawa jamani? Sasa naomba tunyanyuke niwapeleke sehemu ambayo mtapata starehe kubwa zaidi kuliko hii mnaipata.
Umekuja na chupa ngapi ustazi?
Tumsikie ustazi na peponi.
Ustazi.
Hebu tuachane na mambo hayo.
Tungeacha hivi vyupa hapa.
Hebu tungoje tumsikie ustazi atasema nini baba.
Haya.
Kule kuna pure ya cocaine yenyewe yani.
Wewe sikia baba.
Karibu, karibu tukae. Tukae, kae.
Kazi yangu
Sasa kama nilivyoweza kuelekeza kwamba peponi kuna vitu vizuri sana kama tulivyoanza darasa letu, sawa jamani, lakini namna ya kuweza kwenda peponi kuna mambo kadhaa machache tu mepesi kuweza pombe itakuwepo, sigara zitakuwepo.
Huko peponi kuna pombe.
Nafikiri jamaa yangu pale anapenda sana sigara, naona tabasamu.
maana ustazi peponi kumedamshi. Haya.
Sawa jamani, eh? Sasa sasa naomba tusimame.
Peponi kumedamshi.
Tutaangushwa na upepo wa kisulisuli.
Hamna shida, tawaambeni. Sasa baada ya kujifunza taratibu hizo za namna ya kuswali, nafikiri kila mmoja ameshaelewa. Umeshafahamu jinsi ya kuswali? Umeshaelewa jinsi ya kuswali? Unakumbuka vizuri jinsi ya kuswali? Kwa mfano ukija mdogo waswalishe wenzako unaweza?
Naweza kabisa ustazi.
Kabisa eh?
Yes, naweza.
Mashaallah, asanteni sana. Sasa na kama nilivyoelekezeni, cha msingi kila mtu baada ya hapa awe anajitahidi kutekeleza swala kama hivi nilivyoelekeza.
Nashukuru sana ustazi. Nashukuru sana ustazi.
Sawa sawa jamani. Alafu utaelewa sana kuliko tulivyotarajia. Siku mkisikia adhana tunafanyaje? Tunakimbilia wapi?
Nikaa Bilali sasa hivi nishakuwa
Tuswali popote ustazi.
Asanteni sana. Kwa hiyo twendeni msikitini, sawa? Sawa.
Mimi nitakuwa imamu.
Itakuwa
Kibla wapi ustaz?
kibla eh? Sisumbue. Si niliwaelekeza namna ya kutafuta kibla. Haya.
kaskazini kusini.
Elekea huko. Huko. Wewe unajiswalisha leo. Haina shida.
Unasimama
Kama nilivyoelekeza.
Stop.
Allahu Akbar.
leo tunaswalisha.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Swali maiki.
Jamani, hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya sisi ya maigizo ambao tulikuwa tunafanya maigizo aina tano tofauti, series tano tofauti. Lakini kabla tujafika kufanya summary ya yote, ningefanya summary ya ile igizo la mwisho. Igizo la mwisho ile la sehemu ya transforming, ambayo ndio domain ya T ya mwisho, ambayo ina principle pale tatu. Moja yake ni ile reflecting of reality. Ilikuwa tunaonyesha kwamba jinsi awali kabla tulikuwa tuna tabia fulani ambayo ilikuwa sio nzuri vijana, tulikuwa kama kijiweni na tabia kiuni na kuvuta bangi na kadhalika. Lakini baada ya muda akaja ustazi akawa kuna mambo anatueleza, mambo yale akatusababisha tuame kwenye stage ile twende katika stage ya kujifunza Uislamu, kujifunza dini, ambao katika kujifunza ni ile practicing and experiencing, ambao tukaona kwamba tayari tuna yale mafundisho tunafanyia kazi katika kujifunza na nini.
Na mwisho wa siku tukamaliza kipengele cha mwisho cha continuity and follow up. Ustadhi hakuishia tu kutueleza na nini, lakini akatuwekea misingi ambayo mwisho wa siku tukaonekana tupo tunatekeleza ibada ya swala katika kumwelekea Mwenyezi Mungu na tukaachana na tabia zingine. Sasa yote kwa pamoja maana yake ni ile change transforming ya learner kwenda kwenye change of the behavior katika ile sehemu ya mwisho. Sio, hii ni sehemu yetu ya igizo ambayo pia tulifanya summary ya tuliojifunza kuanzia mwanzo kwenye focus mpaka kwenye transformation katika matukio mbalimbali ambayo tumejifunza. Shukrani sana katika kutusikiliza katika maigizo yetu. Asante.